Karibu sana kwenye showcase. Mimi ni Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Siko peke yangu leo, niko na wageni wangu ambao ni ChobisTwins. Niko nao, niko na Kylicious pamoja na Precious. Hi.
Hi.
Mambo?
Poa.
Mko poa?
Poa kabisa.
Nimefurahi kuwa na nyie tena.
Asante sana.
Ni muda mrefu kidogo. Soma la mwisho tulikuwa na tukiwa na ile seti ya zamani eh.
Yeah.
Hii seti mpya hatujawahi kufanya pamoja.
Yeah, ni kweli.
Karibuni sana kwenye showcase.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Ah, safi kabisa.
Ndio.
Tunaendelea
Tuna stori nyingi sana za kuzungumza kuhusiana na hizi double release ambazo mmeziachia. Lakini vile vile juzi kati nimeona kwenye tuzo za mapacha. Mtaniambia ni nini kile ambacho kimetokea na kinatokea mara ngapi? Nianze na Precious.
Ah, asante sana. Kikubwa kuhusiana na zile tuzo ni kwa mara ya kwanza.
Okay.
Hazijawahi kutokea kwa Tanzania. Ila kwenye baadhi ya nchi wanafanya sana kuunganisha mapacha kwa pamoja.
Okay.
Kunakuwa na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo zilikuwa ni tuzo za mapacha ambao ilikuwa mapacha upande tofauti tofauti. Sisi tulikuwa tunawania ya mapacha wanaofanya vizuri kwenye kipengele cha muziki.
Okay.
Wengine walikuwa wanawania mapacha wanaofanya vizuri kwenye maigizo, wengine kwenye designer labda tofauti tofauti.
Okay. Na huwa mnakutana mapacha, kuna group mnakutana au ilikuwaje? Nani alitoa wazo la kufanya hizo tuzo za mapacha?
Ah, tuna kikundi chetu cha mapacha kinaitwa Twins Core. Huko kuna mapacha wengi kwelikweli, yani huko ukijaliwa hiyo inayokuja hiyo mwakani usikose hiyo katibu.
Okay.
Kwa sababu ukifika kule kuna namna unaona unaburudika, yani kuangalia ile aina ya uumbaji wa Mungu na miujiza yake.
Jinsi ambavyo watu wanafanana.
Sasa kuna watu wanafanana wawili wawili, wengine wanafanana watatu watatu, kwa amazing, yeah.
Kylicious, mkiwa kwenye hilo group na watu mnakutana wale mapacha mapacha, hamfikirii pengine kusema kwamba sasa hivi sasa kumbe inawezekana tukapata twins, twins na sisi, yani wewe na Precious mkapata twins kwenye mahusiano?
Hapana, mimi sijafikiriaga.
Kwa nini?
Yaani mimi nasemaga sijawahi kufikiria mahusiano kwa namna yoyote. Najua mahusiano ni kitu ambacho kinapangwa, kinakuja.
Okay.
Mungu anapokupangia huyu utakuja na kuwa na huyu. Kusema labda nimekaa nimejitathmini, mimi nataka tuwe hivi, nataka tuolewe hivi, nataka tudate hivi. Mimi sijawahi.
Okay. Sawa, tuje kwenye Kinyuli.
Ndio.
Moja ya wimbo ambao imepokelewa vizuri sana. Wazo lilikujaje?
Wazo la Kinyuli. Kinyuli wazo lake lilikuja tulikuwa tunatamani kufanya wimbo ambao unachezwa kwa uhuru na lika lote. Hususan tulikuwa tunalenga watoto. Watoto wakipenda bwana kitu kinakuwa hit.
Okay.
Kwa sababu mtoto anaweza kukaa nyumbani ukajikuta tu kanyimbo fulani kinyuli nyuli, kama mtoto anapocheza na mzazi anaipenda anaifanya na yeye anajikuta anaisikiliza, anajichukua nayo. Kwa hiyo inakuwa hit. Kwa hiyo ilikuja kwenye kuwaza kwamba tuweke idea gani ambayo hata mtoto atacheza nayo kufanya iwe hit song.
Okay.
Yeah.
Kwa kuongezea, wakati tunafanya Kinyuli Nyuli, Kinyuli Nyulika, Kylicious, mchango wako kwenye ule wimbo?
Mimi huwa napenda sana kujishughulisha kuandika. Kwa hiyo hii verse yangu niliandika mwenyewe.
Yeah, Kinyuli ndio.
Verse yangu ile mimi niliandika mwenyewe yote. Na nadhani zingine tulifanya sharing kama hivyo mawazo, kama wazo la Kinyuli alilitoa Pacha, kwa hiyo mara nyingi huwa tunaandika pamoja, tunashare sana.
Okay.
Yeah.
Haya ni mapenzi fulani hivi matamu. Anasema mwanzoni sikuwa na Alafu baadaye
Sikuwa na hamu.
Sasa hivi nililogwa au ulikuwa wazimu?
Kinyuli nyuli katwende.
Hapa nishafika. Porojo zenu naona mnaweka. Kinyuri nyurika, hapa nishafika. Porojo zenu naona mnaweka.
Kwa maana hiyo ni jinsi ambavyo umefika. Hizo porojo zao unaona kama wanabweka,
Yaani hata waseme nini, naona kama vile mbwa tuko nje anafanya
Kama mbwa, yani, Sele anaongea nini?
Bonge moja la wimbo, hongereni sana.
Asante sana.
Mapokeo yake yalikuwaje mlipokuwa mmeutoa ukilinganisha na nyimbo nyingine ambazo mmeshawahi kuzitoa?
Kinyuli imepokelewa vizuri kusema kweli.
Vizuri.
Yaani mimi kwenye rekodi zangu mimi huwa na manage TikTok.
Yes.
Pacha yeye ana manage Instagram. Kwa hiyo huwa naweza kusema ndio wimbo uliovunja rekodi kubwa mpaka sasa kwenye mapokezi ya TikTok.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo natumai hata digital platform zingine imeenda zaidi.
Yeah.
Yaani imepokelewa kuliko sisi tulivyotegemea kwa sababu sisi wakati tunaachia tulikuwa tunategemea kama tuna buy time fulani.
Mlikuwa mnafikiri, okay.
Unajua kwenye sanaa kuna kazi unatoa unapania, unasema hii yenyewe. Alafu kuna ile unasema ngoja ninunue muda kidogo.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Kinyuli wakati tunaitoa tunasema hebu ngoja tu buy time kidogo, hiki kinyimbo chetu tulichokitoa kwa staili ya watoto na nani na kucheza. Kinunue nunue muda hapa wakati tunajikoki na project kubwa. Lakini ndio hilo pokelewa vizuri kuliko.
Yeah. Mziki ni kitu cha ajabu sana.
Yeah.
Kuna ile kazi unasema hii hapa, yani tobo liko hapa.
Hii inatoboa afu haiendi.
Alafu ndo unakuta yani haiendi kama ulivyotegemea.
Okay.
Lakini ile ambayo unasema hebu acha nipeleke hivi, ndio unakuta hii bwana inakusurprise. Ilikuwa inatusurprise sana. Ukiamka tukiangalia ripoti asubuhi ya kazi zinavyoenda, sasa hii bwana inatembea. Ingine ilikuwa kuna verse unaweza ukasema naitegemea hii. Kama verse ya kwanza, verse ya Wimba Pacha, ndio verse ambayo tukasema hii hapa ndio challenge, tuipelekee hapa.
Yes.
Alafu ile verse yangu tukaipeleka tu. Ile ya kwangu sasa ndio ikawa ina kopi nyingi, watu waliojichukua TikTok wengi.
Yeah.
Sijajua kwa nini, lakini watu wengi wengine tushakutana nao wanakuambia mimi ile kabi kushika biga ka uhindi. Wengine wanakuambia ile napenda kama vile hapendi tena, anatwanga kama vile hatwangi tena, anaramba kama kesho arambishi tena, ana ufundi wote baby ameshindikana, baby wangu tembea bila viatu katika shamba zuri la moyo wangu.
Kama vile hapendi tena. Hiyo ndio mashabiki wengi. Hatwangi tena, anaramba kama kesho arambishi tena, ana ufundi wote bebi ameshindikana, anapenda kutembea bila viatu, zuri la moyo wangu.
Kuna sehemu hapa kama mmetumia akili za Cuba, eh?
Kabisa.
Hongereni sana, ndo kazi ya sanaa unajua. Yaani sanaa inatakiwa uumize kichwa kumfanya shabiki yako aone kitu unachokifanya ni kweli umekiandaa kwa ajili yake.
Kabisa. Yeah, ni kweli.
Kazi zenu na muziki mnapata muda gani? Kwa sababu najua wote mnafanya kazi.
Yeah, wote tunafanya kazi.
Mnapata muda wa kwenda studio saa ngapi? Na shughuli za kazini kawaida.
Tuna asubuhi tukiamka kataja karatiba kidogo. Sisi tunaamka saa 11, tunamshukuru Mungu, tunafanya ibada, kwa hiyo huwa tunaswali. Tukimaliza unaweza kama ukarudi ukasinzia kidogo kama umeamka ile alfajiri yenyewe ile.
Okay.
Kwa hiyo ukimaliza swala maana unaweza ukapumzika tena kidogo, afu tunaamka tunafanya mazoezi.
Okay.
Tukimaliza mazoezi maana yake moja kwa moja sasa tunajiandaa kwenda ofisini. Ofisini ni saa 2:30 mpaka saa 11 jioni.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunaenda ile saa 11, hiyo saa asubuhi saa 2:30 mpaka saa 11. Mara nyingi dhuhuri na asiri unaruhusiwa kuunga. Kwa hiyo tukirudi tunarudi nyumbani, tunaswali, tukimaliza sasa pale tunaweza tukaenda studio.
Okay.
Au tukasubiri usiku kabisa. Tukishamaliza kabisa ratiba zote ndo tukaenda. Kwa hiyo tunaweza tukaenda, ikitukutia kule kule tunaendelea na ibada zetu, tunaendelea na kazi. Baadaye maana yake tunarudi. La, tukienda kuanzia saa 3 tunaweza tukarudi nyumbani hata saa 8 usiku. Na tukifika ukisinzia kidogo ratiba inaendelea asubuhi ni kama kawaida.
Okay.
Kwa hiyo tunapata muda, tunamshukuru Mungu. Mama anatuelewa pale nyumbani, nyumba ni ya familia, tupo na mama bado. Kwa hiyo kazi pia zinaendelea vizuri pale nyumbani kama kawaida.
Okay. Kwenye ratiba ya kwenda studio, nani huwa anachelewa? Nani mzito kidogo? Let's say mna appointment studio. Wote mmeenda kujiandaa kwa muda wenu. Nani huwa ana delay kidogo?
Sisi bani tunaongozana.
Sasa sisi mara nyingi tunajiandaa pamoja. Yaani mara nyingi tunaongozana.
Yaani sisi tunaongozana.
Zile mingo za kwamba kila mtu ana mingo yake kitofauti tofauti sana, yani sio sana. Mara chache sana mtu awe na ratiba mwingine yuko na ratiba tofauti.
Okay.
Lakini mara nyingi tunaongozana, ukizingatia kampuni tunafanya kazi ni moja, career tupo career moja, japo Pacha anapenda sana fashion, kuna muda kidogo anakuwa kwenye hiyo area yake, lakini mara nyingi tunaongozana.
Okay. Kwa hiyo ndo designer wa kundi.
Yeah. Yani yeye ndo stylist wangu. Tukiwa tumetoka mitoko mingi, yeye ndo ana design mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna maisha ya muziki, maisha ya kawaida.
Ndio.
Mtu akiwatazama kwenye television, akiwatazama YouTube, anaweza kahisi labda pengine twins hao wanajua kupika kweli. Sio, unaelewa? Yaani hao wanaishi maisha ambayo sisi mtaani tunaishi. Yaani maisha yenu yako vipi?
Aisee, sisi tumekulia sehemu zote. Yani tunapendaga kusema, mimi napenda kusemaga huwa namshukuru Mungu kwa namna tulivyokuwa.
Ndio.
Tumekuwa sehemu ambayo ni kama vile ushua kidogo. Sasa na vile, lakini at least kulikuwa na life ambalo marehemu baba hata akisema leo hatupiki twendeni dina tunaenda.
Yes.
Hiyo ni huku kwa baba Magomeni. Alafu tulipokulia sisi tumelelewa na bibi yetu Mbagala. Mbagala nyumbani kabisa. Yani tukiwa Mbagala tunajiona tuko yani tuko nyumbani
Yaani shout out kwa watu wa Mbagala.
Kwa mkifika Mbagala ni mko
sana. Yani
Yaani ni
home.
tunajiona wenyeji, wewe ni mgeni tukutambulishe.
nyumbani. Yaani tunapapenda sana.
Okay.
Ya kule ndo tumelelewa na marehemu bibi yetu, Mungu amlaze mahali pema.
Tumekulia kule.
Kwa hiyo kule tumekulia maisha ya kawaida sana. Tulikuwa tunamsaidia bibi wakati tulikuwa wadogo kuuza mahindi, kuuza vitu vidogo vidogo. Yani bibi yetu sisi alikuwa anafanya biashara ya vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Okay.
Yeah. Na pacha huwa
Wanapenda kusema tume hiyo nafasi, na maana kusema hii kitu ya umapacha tumeanza kuitumia vizuri tukiwa wadogo, kwa sababu
anahadithia hii story vizuri.
Yes.
ilikuwa tukitoka shule na bibi alikuwa anatupatia kindoo cha mahindi ya kuchemsha. Tunaenda tunatembeza yale mahindi. Sasa tunatembeza tukiwa hivi wawili, na tumezoea kutembea pamoja toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo ilikuwa sasa tukifika sehemu kilichotushindaga tu ni ile mahindi mahindi mahindi. Ile kutangaza kwa kushout vile kidogo ilikuwa inatushinda. Lakini tutahakikisha katika weekend fulani hivi au kama ni siku hiyo ya kawaida jioni fulani hivi ya kupoa, umepumzika nyumbani, tunakugongea ngo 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 ngo. Unafungua tunauza mahindi. Kwa hiyo akitoka mapacha vinafanana, vinauza mahindi.
Kwa unajikuta unanunua tu automatically.
Yaani unanunua wewe, unatushangaa mapacha, unatufurahia huku umetujua zaidi.
Yeah.
Basi ushakuwa mteja wetu wa mahindi, channel ishaongezeka. Customer base inazidi kukua. Kwa hiyo tukirudi hatuna muhindi hata mmoja, tunarudisha hesabu kwa
Kabisa.
Okay.
bibi yetu, maisha yanaendelea.
Yaani hayo ni ya utafutaji.
Yeah, kwa
Ukikuja tena kwenye kupika ndio tumefundishwa tukiwa wadogo.
malezi kwa ujumla.
Yani tumefundishwa tukiwa wadogo sana. Nakumbuka tumelelewa sisi tukiwa wasichana watano kwenye nyumba moja.
Yeah.
Sasa familia nzima ishajua kupika. Yaani wale wasichana wanne wengine wote walishajua kupika. Mimi ndo nilibaki sina ninachokiweza. Sasa siku hiyo ugali, unajua ugali kupika rahisi.
Yes.
Yaani kitendo cha maji yachemke
Yes.
Songe vizuri.
ukoroge ugali ile. Sasa mimi nibaki bado siwezi. Basi bibi yangu siku akaniambia wewe, maana tulikuwa afu jiko la kuni ujue. Sio la mkaa.
La kuni unachochea kuni, unapuliza moto.
La kuni, yani huku mafua.
Inatoa moshi.
Jiko la kuni ndo mimi nimefundishwa kusonga ugali. Alinishika tu, aliniweka mbele, maana vimwili vyenye vidogo. Sisi tumekuwa tuna vimwili vidogo. Kwa hiyo alinijaza pale mbele yake. Mkono wake uko juu, mkono wangu kaweka kwenye mwiko hivi na hivi, jinsi ya kushika mwiko vile kusonga ugali.
Yes.
Wa kwake uko juu na huu wa kwake uko juu. Yaani yote miwili kaning'ang'ania, mimi niko mbele pale. Ananiambia huu leo sasa utausonga. Huu leo utasonga.
Utausonga.
Hivyo huku tunasonga. Ni mpaka unaiva. Na kweli ndio ilikuwa safari ya mimi kusonga. Yaani nikikumbuka vile alivyonishika, sijui
Huu leo.
Ule utausonga.
mikono iliingia nguvu ghafla. Nilikuwa kweli toka siku ile nasonga vile vile hivyo ni direct. Kwamba huu leo
Huu leo utausonga.
Utausonga.
utausonga. Ah, huu leo utausonga. Na akishakwambia hivyo, hicho kitu utakifanya.
Mbele hivi vyetu alikuwa yeye ni alikuwa mtu wa ni mtu wa Kilwa. Kwa hiyo ongea yake ni hiyo. Alikuwa anatuchekesha kwenye vitu vingi sana.
Yeah.
Sana. Kwa hiyo akikwambia jinsi anavyoongea, huu leo utausonga.
Huu leo utausonga.
Huu utausonga mama.
Utausonga.
Huu leo mwali wangu utausonga huu.
Ndio namna anavyoongea.
Na utaiva huu. Leo utaiva na watu watakula.
Kabisa.
Songa huu. Basi mpaka unaiva ule ugali kweli. Ananipakulisha mafua yamenijaa moshi. Lakini ilikuwa safari ya mimi
Mpaka ukaiva.
Ukaiva.
kupika.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Na kuanzia hapo manake aliendelea. Kwa hiyo ni mlezi mzuri sana.
sana.
Okay.
Wa bibi, mimi nikimsikiaga mtu anadhihaki mtu kulelewa na bibi, kalelewa na bibi yule. Naona labda wa bibi wengine. Sisi bibi yetu alikuwa mlezi mzuri sana.
Kabisa. Dini, mimi nakumbuka nilitoka madrasa nimepigwa na ustazi.
Ana
Ustazi wetu sio anachapa sana na Mungu amlaze mahali pema peponi, Ustazi Pazi. Kanipiga vifimbo vile vya mkaa vile ndio yeye alikuwa anapigia. Unajua vile havikatiki vile, alipige kwenye kimfupa hapa nikapasuka.
Havikatiki.
Nimetoka na furahi nasema ule ukanipasua. Bibi yangu ataniambia achana na iko chuo. Tumepania afu tumekutana naye njiani bado nalia mchozi unatoka na gugumia. Bibi ustazi kanipasua hapa. Ah, mjukuu wangu pole. Ndio elimu hiyo. Ndio elimu. Ndio elimu.
Wakati ulikuwa unategemea kwamba
Mimi nilijua atasema acheni, kwa nini
hakuna tena kwenda.
hakuna hamna kwenda madrasa tena.
apige mpaka mtoto apasuke? Akasema ndio elimu hiyo. Ndio usomaji tutafanya je? Ndio elimu hiyo mjukuu wangu. Pole mali wangu Ndio imeisha.
Alikuwa mlezi mzuri kweli.
Kwa hiyo dini kila sehemu yani amekupeni vya kutosha, ibaki ninyi sasa.
Na bibi mlimzika wapi?
Mbagala kule kule.
Mbagala kule kule.
Kule ndo Ah, amin kabisa.
Apumzike kwa amani bibi. Nice.
Yaani ana matukio mengi kiasi kwamba ukikaa hivi ukafikiria da, unasema jamani bibi yetu. Kwa natamani tuwe tumefanikiwa.
Yaani rafiki zetu wenyewe msiba.
Yes.
At least tuwe tumemfanyia vitu vingi vizuri kabla hajaenda, lakini mipango ya Mungu hakuna anayeweza kupingana nayo.
Okay.
Ya, ametangulia kabla yetu. Alikuwa ni mtu ambaye anatuamini kwenye vitu vingi. Kuna tukio moja tulikuwa tumekamatwa na askari, wale askari wanaitwaje wale wanaopita bila magwanda?
Sungu sungu.
Wale. Tulikuwa tumekaa kwenye moja kati ya shule zetu, sababu shuleni tulitenganishwaga. Huyu akasoma Kiburugwa, mimi nikasoma Kingugi. Sasa hii shule ya Kingugi ina sehemu kubwa ambayo ni kuja huku kwenye kibonde. Kulikuwa saa 12 fulani hivi tumetoka zetu madrasa, kwa tunasoma kwa mnyani huko anaitwa. Tukapumzika pale na rafiki yetu anaitwa Fatma na rafiki yetu mwingine kaka yake Fatma anaitwa Saidi. Kwa hiyo tulikuwa wanne. Tukakaa pale tunapiga story, unajua utoto, umetoka huko mnapiga zenu story na nini. Si wakapita wale. Mmekaa eneo la shule. Ii, jamani mbona ndo kwanza mapema mapema kidogo. Ah, kuna hairuhusiwi, twendeni, wametukamata. Kwanza tukaogopa hawa ni askari kweli au vipi? Wakaenda wakatutia ndani. Kituo kimoja kinaitwa Magenge 20 kule Mbagala. Aya, tukasema hiki ni nini? Yaani tumekuja kuwekwa humu ndani watoto. Tupo hata, yani hata hatuelewi mambo ya polisi. Sasa hii tena imekuwaje? Sasa tukawa tunaomba simu, tupige basi kwa wazazi wetu, tuwaambie kama tupo hapa.
Waje.
Walitunyima simu nakumbuka. Hakuna kuchukua simu kupiga. Ah, basi na shida. Sisi tukakaa tuelewi vitu vyovyote. Tukaja kupewa simu saa 6. Bibi kashakuwa na wasiwasi kweli kweli Usiku Ndio tukapewa simu tumpigie mzazi.
Saa 6 usiku.
Maana tumekamatwa toka mapema. Yaani mapema kabisa. Ah, tukasema hii ni simu tunapewa sasa hivi tupigie wazazi. Basi tukapiga. Bibi yetu wapo huko, alikuwa kaogopa sababu hatujawahi kuchelewa kurudi nyumbani. Kwa akaja pale, mbona wajukuu zangu mmewakamata vipi tena? Kuna nini? Wajukuu zangu tumewakamata usiku mwingi eneo la shule. Sasa tukamata mapema. Unajua sasa ni watoto hata kujitetea vizuri hamwezi.
Hamwezi, yeah.
Afu bibi anaaminishwa, bibi yetu leo ataamini sisi tulikaa usiku mwingi hilo eneo. Uweze amini aliwaambia tu wajukuu zangu na wajua.
Hawezi kufanya hicho.
Kukaa tena tumewakuta na wanaume. Yule Saidi ameni anaongeza.
Anaongeza.
Tumewakuta na wanaume sasa wajukuu zangu na wafahamu vizuri. Hawawezi kufanya hivyo. Tukio lilinifurahisha. Yaani kama ni ka movie fulani hivi unaona Sterling katetewa.
Sterling katokea.
Nilikuwa naona wow. Moja kati ya tukio ambalo nikilikumbuka nampenda sana bibi yetu zaidi.
Namkumbuka bibi.
Alikuwa amewakatalia na alirudi hakutufokea. Sababu alijua kabisa, yani aliamini kwenye kile tulichomwambia bibi, wametukamata muda fulani, wametugea simu muda fulani. Kwa hiyo, yeah.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza na kuvikumbuka. Yaani nataka tuende mapumziko mafupi, alafu then tutarejea. Mtazamaji wa Showcase, bado tupo na ChobisTwins, niko na Kylicious pamoja na Precious. Tutakwenda mapumziko mafupi, tutarejea kwenda sehemu ya pili ya Showcase.